Watu wa Mungu, tuko leo kwa siku ya leo tena kwa ajili ya kuendelea na lile somo tulioliacha kwa kipindi cha nyuma, na hapa tunazungumza juu ya maswali tuliyopata kuyazungumzia katika somo lile la unyakuo. Kuna swali ambalo nisema nitalijibu katika session inayokuja ambayo ni ya sasa, swali la je, wanaokufa wanakwenda wapi? Nataka tupate kuangalia kwanza nini maana ya kifo au nini maana ya kufa. Kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inazungumza inasema, ngoja nitafute hapa kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inazungumza inasema, nikianzia mstari wa 6 inasema, kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kurudi kumrudia Mungu aliyeitoa. Kumaanisha kifo au maana ya kifo ni roho kutengana na mwili. Roho inapotengana na mwili, kwa mujibu wa kitabu hiki, mwili unarudi mavumbini. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia baada ya kurudi mavumbini, hii roho inakwenda wapi? Hapa kuna maeneo matatu ambayo nitayazungumzia roho ya mtu inapokwenda baada ya kifo. Sehemu ya kwanza, hizi roho au haya maeneo nayoyazungumza ni kutegemeana na roho ya mtu imekufa kwa namna gani. Kwa hiyo haya maeneo nayozungumza ni kulingana na nature ya kifo, kwa sababu si vifo vyote kwamba vinafanana. Kuna kifo ambacho kinatokana na umri wa mtu, kwamba umri wake sasa aliyopangiwa na Mungu kufa umefika, na hivyo anapokufa kuna eneo lake analokwenda, na anapokufa katika umri huo, na yenyewe itakuja kuamuliwa na maisha yake aliyoyaishi hapa duniani. Lakini pia kabla sijaanza kuelezea, ni kuombe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, pata kusubscribe, pata kushare, pata kucomment, nasi tutayasoma maoni yako na kupata kujadili kwa pamoja mada hii iliyo kubwa. Usisahau kabisa kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Kwa hiyo nianze na mahali pa kwanza ambapo mtu anapokufa au roho ya mtu inapokufa inaelekea. Sehemu ya kwanza kabisa ni kwenye madhabahu, ni kwenye madhabahu. Roho ya mtu hapa inayokwenda kwenye madhabahu ni ile roho ya mtu ambaye amekufa kabla ya kutimiza umri wake. Tunajua si kila mtu anayekuwa au anayekufa kwamba anatimiza umri wake. Kuna watu wanakufa, japo watu wengi wanasema Bwana katoa na Mungu katoa, lakini haiko hivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya ushirikina. Mtu anamwendea mtu mwingine kwa uganga au kwa uchawi na anamuondoa duniani. Lakini kuna watu wanaokufa kwa njia ya ajali, unakuta ni ajali imetokea, haya kwa makusudi ya Mungu, lakini anaondoka. Wengine unakuta ameamua tu ni mtu wa ugomvi, wamekatana mapanga na huyo mtu amekufa. Lakini tunaangalia amekufa katika umri gani au amekufa katika wakati gani. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 17 inazungumza inasema kwamba kuna watu wanaweza pia wakajiua kabla wakati wao. Pengine mtu mwingine ameamua tu kujinyonga, ameamua kujitundika na akafa. Hiyo sio kwamba moja kwa moja kwamba ndo amekufa umri wake umetimia. Nikisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 hapa tutapata kuangalia wote kwa pamoja. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7, Biblia inazungumza ikisema, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 17, Biblia inazungumza hapa inasema, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kwa hiyo kuna watu wanakufa kabla ya wakati wao, na hao watu wanaokufa kabla ya wakati wao wanakwenda wapi? Ndio hao watu nimekuambia wanakwenda katika madhabahu ambazo walikuwa wanazitumikia au madhabahu iliyomuua.
Kwa mfano, kuna mtu ambaye unakuta alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mzuri wa Mungu, lakini anahubiri Injili, pengine katokea mtu tu kamchukia, kaamua kumkata shingo. Na hii inatokea sana katika nchi za wenzetu, nchi ambazo zina wana misimamo mikali ya Kiislamu. Wanaweza ukahubiri, hawataki vitu vya namna hiyo, wakakukata tu wakakuondoa shingo. Unakwenda wapi? Utakwenda kwenye madhabahu ambayo ulikuwa unaabudu au unatumikia. Usisahau kwamba katika ulimwengu wa roho kila madhabahu iliyoko katika hii dunia iko na madhabahu yake pia mbinguni. Kwa hiyo mtu anapokufa hajafikia umri, anakwenda katika hiyo madhabahu yake katika ulimwengu wa roho. Unasema tunajuaje? Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 inathibitisha kitu cha namna hiyo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6, ngoja nipate kuisoma hapa. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inazungumza inasema, mstari wa 9, kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 anasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Kwa hiyo tunaona wale ambao wanauawa wakiwa wanafanya kazi ya Mungu, wanauawa wakiwa katika nuru, lakini kabla ya wakati wao wanakwenda kwenye madhabahu ya Mungu ambayo iko kule katika ulimwengu wa roho. Na katika session inayokuja nitapata kuelezea kabisa huo ulimwengu wa roho ni upi au ni wapi, nitapata kuzungumza vizuri kabisa. Lakini kitu kingine ni kwamba wale ambao wanakuwa sasa, unakuta hayuko katika mambo ya Mungu, hayuko katika nini, ameuawa kishirikina, anakwenda katika madhabahu zile zilizomwangamiza au zilizomuua. Kama ameuawa kiuchawi, atakwenda kwenye madhabahu za kiuchawi, atashikiliwa kule. Na ndo maana wengine unasikia wanasema misukule. Misukule ni watu waliokufa kabla wakati wao, lakini wameshikiliwa kwenye madhabahu za kichawi au wameshikiliwa kwenye madhabahu za uganga. Hivi vitu ni halisi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 42, kitabu cha Isaya 42 anaeleza kwamba huko kuna watu ambao wameshikiliwa. Isaya 42 mstari wa 22 nitapata kusoma hapa na penyewe Bible inazungumza ikisema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa hiyo mtu anapokufa kabla wakati wake ni sawasawa tu na mtu ambaye ameibiwa, kwamba kwenye ulimwengu wa damu na nyama sisi hatuwezi tukamuona, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaonekana kwenye hizo madhabahu za waliomuondoa. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo ni mtu mzima mzima, roho yake inakuwa imekamatwa au inakuwa imetekwa kwenye hizo altars, kwenye hizo madhabahu ambazo ni madhabahu aidha za kichawi, madhabahu aidha za kiganga, lakini hizo madhabahu ni kwamba zinakuwa zimemshikilia na zinakuwa zimemteka. Lakini tukiangalia pia katika kitabu cha Nahumu, kitabu cha Nahumu na penyewe anazungumza kitu hicho hicho. Kitabu cha Nahumu sura ya 3 mstari wa kwanza anazungumza, anasema, ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Kwa hiyo kuna miji ambayo unakuta imejawa hawa mateka, imejawa roho za watu, nafsi za watu ambao wameuawa katika mazingira ya kutatanisha. Watu wanasema wako mbinguni, au wengine wanafikiria wako jehanamu, lakini hawako mbinguni wala wako jehanamu, wako roho zao ziko kwenye madhabahu za kishetani, ziko kwenye madhabahu. Madhabahu nyingine sio kwamba madhabahu zote ni mbali, madhabahu nyingine ni hapa hapa duniani. Kuna mashimo ya kichawi mahali, kuna miji ya kichawi mahali, ila ni kwamba watu tu wanakuwa wameondoka katika upeo wa macho yako na damu yako kupata kuona, macho ya damu na nyama kupata kuangalia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinafanyika, hivi ni vitu ambavyo vinafanyika. Unapokufa unatakiwa upate kujua una nature ya mtu aliyekufa, amekufa, ametimiza wakati wake, ametimiza umri wake, au imekuwaje? Biblia inazungumza katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, kwa sababu Mungu alijua kabisa kwamba kuna watu wanakufa kabla ya nature, akasema ninyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, na hesabu ya umri wako nitaitimiza. Kumaanisha kuna watu ambao hesabu ya umri wao hautimizwi, wanaondoka kabla wakati Wao. Mtu analala tu vizuri, lakini anafia ndotoni. Tunaamka tunasema mtu amekufa. Hata ukienda kwa daktari hana cha kuverify kwa sababu ameuawa kwa njia ambazo sio halali. Watu wa namna hiyo hawako mbinguni wala hawako kuzimu, wako hapa hapa duniani katika altars, katika madhabahu zilizowaua au madhabahu walizozitumikia. Lakini sehemu ya pili ambayo watu waliokufa wanaelekea, sehemu ya pili ambapo watu waliokufa wanaelekea ni sayari ya tatu au paradiso, au kwa namna nyingine tunaita mbingu ya tatu. Hapa mbingu ya tatu si kila mtu anakwenda. Mbingu ya tatu anakwenda watu ambao wametimiza umri wao, lakini walikuwa wakimtumikia Mungu katika maisha yao, au walikuwa wakiishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu, au walikuwa wameshapata nuru ya Kristo ndani ya mioyo yao. Hii imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa pili, na yenyewe nitapata kusoma sura ya 12 mstari wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili nitapata kusoma Wakorinto wa pili sura ya 12 inazungumza hapa ikisema, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa pili nazungumza, inasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, ya kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Hapa Mtume Paulo alipata kueleza kwamba kuna siku alipata kufika katika hiyo mbingu na akapata kumwona mtu. Alishindwa kutofautisha kwamba alikuwa katika ulimwengu wa damu na nyama au alikuwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tunapoondoka mili pia huwe inavikwa nani, roho huwe inavikwa mili ya kiroho pia. Kwa hiyo ni ngumu kupata kujua kwamba huyu mtu yuko rohoni au yuko mwilini, hasa unapokuwa umechukuliwa katika ulimwengu ule wa roho. Kwa hiyo huyo anazungumza alipata kufika katika hiyo mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu ni mahali ambapo watakatifu wanapumzika, na katika kitabu cha Yuda inazungumza inasema, wakati Yesu atakapokuwa anarudi ndo atawapitia watakatifu au roho za watakatifu waliolala tangu zamani, waliokufa tangu zamani, na kuja nazo katika hii dunia. Tukisoma katika kitabu cha Yuda tunaweza tukapata hiyo habari. Yuda sura ya kwanza mstari wa 14 anazungumza hapa, anasema wakati Yesu atakapokuwa anarudi atapitia wale watakatifu walioko katika hiyo mbingu ya tatu na kuja nao. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 14, Bible inazungumza ikisema nasema, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hawa akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Kwa hiyo Mungu au Yesu atakapokuwa anarudi katika hii dunia atawapitia wale watakatifu walioko pale paradiso au walioko katika mbingu ya tatu na kuja nao. Lakini sehemu ya tatu ambapo watu wanakwenda ni sayari ya giza. Sayari ya giza. Kuna sayari kabisa ambayo haina nuru hata kidogo, ni sayari ya giza. Hii na yenyewe imewekwa special kama mapokezi ya watu ambao wanakufa katika mambo ya giza, wanakufa bila nuru, wanakufa bila Mungu au bila Yesu ndani yao. Wanapoondoka katika dunia hii huwa wanakwenda kupumzishwa na wao katika sayari yao ambayo Biblia inahitaja ni kama sayari ya giza. Mahali pale hakuna mwanga kabisa, hakuna nuru kabisa, kilichopo ni giza kubwa, na Biblia inasema mfalme wake pia ni mfalme wa giza. Kwa hiyo hiyo sayari ipo, ndipo watu wanapopumzishwa, watu ambao hawana Mungu. Kulingana na kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 30 anasema, yule mtumwa asiyefaa mtupeni katika giza la nje, ndiko kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Mahali hapo sio jehanamu, lakini ni mahali penye mateso yanayokaribiana na jehanamu. Ni mahali ambapo ni pagiza, ni pakutisha, ambapo mtu yeyote usingetamani ndugu yako, rafiki yako apate kufika hapo. Na ndio maana tunapokuwa tunazungumza hivi, unatakiwa hata wewe unayeishi, tunajua kwamba kuna siku mtu utaondoka katika hii dunia. Unatakiwa kufanya uchaguzi wa wapi utakapokwenda kupumzika baada ya hii dunia, kwa maana baada hayo yote kitu kitakachokuja kufata ni siku ya mwisho ambayo nilisema nitapata kuielezea pia siku nyingine inayofuata, kwamba je, mtu anapokufa ndo siku yake ya mwisho?
Au siku ya unyakuo ndio siku yake ya mwisho, ndio siku ya mwisho, au siku ya mwisho ni ipi haswa ambayo watu wengi huwa wanaizungumzia? Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kama hujasubscribe, lakini unaweza ukashare, unaweza ukacomment ili ipate kuwafikia watu wengi zaidi. Nikuombe usiache kabisa kufanya maandalizi ya roho yako kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuhakikisha unasafiri na Mungu katika maisha yako ya kila siku. Soma Biblia yako, lakini usisahau kuhudhuria katika mahali ambapo wanahubiri au wanafundisha neno la Mungu kwa ajili ya kuiandaa roho yako. Mungu akubariki. Tukutane katika kipindi kijacho. Ubaki na amani ya Mungu na ubaki na neema ya Mungu. Amen.